Kuyafanyia kazi. Leo ni tarehe 28 ya mwezi wa 7 mwaka ni ule ule 2022. Habari za asubuhi popote pale ambapo umechagua kuitazama Dodoma TV. Mimi naitwa Mariam Matundu, jirani yangu hapa ni Lucas Godwin Kitambi. Tuko pamoja mpaka saa 3 kamili asubuhi. Umeamkaje?
Swadakta. Niko fresh, niko poa, ipokuwa kuna mafua mafua hivi, hali ya hewa yenyewe ipo hivyo, lakini kila kitu kiko sawa.
Hali ya hewa.
Nimeamka nikakutana na taarifa ya baadhi ya wakuu wa mikoa wapya na wakuu wa mikoa ambao wamehamishwa kwenye vituo vyao vya kazi na baadhi ambao wapo kwenye ambao wengine bado wako kwenye sehemu zao ambazo walizokuwa nazo toka awali.
Pamoja na makatibu tawala.
Yes.
Yeah. Yote mema.
Yote mema. Tumepata mkuu wa mkoa mwingine kutoka Geita. Unajua kwenye hizi nafasi za uongozi hazikufanya hudumu kwenye eneo moja.
Kabisa.
Kuna kitu cha kujifunza sana yani ukiwa kiongozi, hasa hasa kiongozi wa umma wa serikali, kuna vitu vingi sana vya kujifunza kwamba, na nadhani wana huo mtazamo tena wenyewe wanao, wanajua kwamba muda wowote naweza
Na wako tayari pia wakati wowote kahamishwa, nikabadilishiwa kazi.
nikahamishwa au hata ukabadilishiwa kazi au akapo ukanani kabisa.
Yeah.
Lakini kuna kitu ambacho mimi nimejifunza sana sana kwa baadhi ya viongozi ambao huwa labda wanaondoshwa kwenye nafasi, lakini still bado wanabaki kwa kimya, lakini wanaendelea kusapoti. Unajua kuna ile ambayo Mariam unaweza ukateuliwa alafu ukatumbuliwa labda ukajenga chuki pasi kuelewa kwamba huyu mtu alikuwa amekutengua kwenye hiyo nafasi kwa madhumuni gani. Sasa ndio hivyo nimejifunza kwenye kitu cha kwamba lazima utulie, jipe nafasi, lakini uendelee pia kuwa, yaani unajua nafasi itaweza kukuondoa kwenye hiyo nafasi, lakini bado unabaki kuwa wewe binadamu na unabaki kuwa wewe Mtanzania.
Kabisa.
Yani kwa hiyo kuna vitu ambavyo mimi nimeona. Kwa mfano nikamzungumzia Albert Chalamila. Alikuwa mkuu wa mkoa wa Mbeya, baadaye akapelekwa Mwanza, akakaa kidogo sana akawa ameondoshwa.
Naam.
Lakini he's back. Amerudi. Na huwezi kuamini.
Yeah.
Ndio story. Ndio story kwenye vyombo vingi vya habari. Hata kwenye magazeti, kwenye mitandao.
Amerudi tena.
Ya Chalamila amerudi.
Yeah.
Ni kwa sababu yani watu yani wanashangaa imekuwaje?
Kuna jambo la kujifunza pia.
Yes, yeah. So tunawatakia kila la heri, lakini tunampongeza sana na kumshukuru pia Mtaka.
Nitaka nikwambie wakati anateuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Dodoma, wewe ni miongoni mwa watu ambao mlifurahi sana uwepo wake hapa
Mimi sana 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 ni mtu ambaye mimi nimekuwa nikimfuatilia.
tangu akiwa Simiyu.
Achana mkuu mkoa tu, kwenye ngazi nyingine hizi ambazo alikuwa kwenye michezo huko, ni mtendaji mzuri sana. Sasa kila ambacho kikuja kikatoa mwanga zaidi alivyokuwa mkuu wa mkoa wa Simiyu. Fanya kazi nzuri sana.
Okay.
Ameweka ule mkoa kwenye ramani, ilikuwa nazungumzia kwenye eneo kwa mfano la elimu.
Yeah.
Ilikuwa chini sana lakini yes.
Hata kwa muda aliokaa Dodoma pia kuna mabadiliko makubwa kwenye elimu.
Yeah, kuna kitu amekifanya. Kwa hiyo tuna cha kufanya ni kumpongeza tu na kumshukuru kwa kile ambacho amekifanya hapa. Ninajua watu wa Njombe ambako anaenda kuwa mkuu wa mkoa
Watanufaika
wamepata mkuu wa mkoa mzuri sana, mtumie vizuri.
kabisa.
But hatusahau na wala hatuache kusema sisi ni binadamu. Unajua ukiwa binadamu tu, yani ujue wewe kukosea au kwenda tofauti ni sehemu ya kuthibitisha ule ubinadamu wako. Yaani hatujakamilika. Kwa tuishi hivyo.
Sawa. Karibu sana mtazamaji, sisi tuelekee moja kwa moja kwenye mitandao ya kijamii tufahamu nini kimeandikwa huko, nani kaandika nini, nani kasema nini. Na hapa rafiki yetu Benedict Ngelangela huwa anatujuza kwa uzuri kabisa. Tuungane naye tufahamu leo ametuandalia nini.
Hello, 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 hello. Pom, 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 pom. Kuche, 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 kuche. Hello Dodoma, hello Tanzania. Good morning Dodoma, good morning Tanzania. La mgambo limepiga paka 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 paka. Manake ni kwamba kumekucha na amkeni, amkeni, macho kideoni sasa hivi. Ni wakati wangu sasa wa kukuletea baadhi ya mambo ambayo yanapiga kupitia mitandao ya kijamii. Instagram huko kuna nani na nani kaandika jambo gani, alafu tunakwenda sawa. Na kusalimu good morning Dodoma, na kusalimu good morning Tanzania. Uli mswano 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 lile, na naanza na hii hapa ya kwanza kabisa ambayo inapigiwa tarumbeta pia la mgambo pom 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 jiji jiji jichwa. Alafu nakupeleka katika Wizara ya Sanaa Tanzania ambayo ina picha hapo inaonyesha Dr. Abasi na balozi wa Ufaransa Mheshimiwa Nabil Hajlui pia, ambao taarifa hiyo anasema katibu mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Hassani Abasi jana Julai 27 mwaka 2022 amekutana pia na balozi wa Ufaransa Mheshimiwa Nabil Hajlui kwenye hafla iliyowakutanisha pia na timu ya Academy ya Montpellier kutoka Ufaransa inayoshiriki pia mashindano ya vijana ya Kambiaso yanayoendelea pia katika viwanja vya Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Akizungumza pia katika hafla hiyo iliyofanyika Serena Hotel Dar es Salaam, katibu mkuu Dr. Abasi ameipongeza timu hiyo kwa kutembelea mbuga za wanyama na Ngorongoro ambapo wamepata nafasi pia kujionea uzuri wa Tanzania. Tanzania yetu ya ng'ara ng'ara, Tanzania yetu yapendeza. Kwa hiyo ewe Mtanzania uliopo nje, waambie wa nje waje watembelee. Ewe pia mgeni ambao unatutazama sasa hivi, njoo nawe utembelee uone pia uzuri wa nchi yetu na vitu vingine pia ambavyo vinaendelea. Hello. Haya, poa. Na kupeleka pia katika nyingine taarifa hii hapa ambayo nakukutanisha pia moja kwa moja na nchukua katika Wizara ya Elimu Tanzania, ambapo katibu mkuu pia Michael afungua kikao cha kazi cha pamoja cha wataalamu wa elimu kutoka South Africa na Tanzania. Nikupe nisikupe, umeniambia nipe. Katibu mkuu Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia Dr. Francis Michael jana Julai 27 mwaka 2022 jijini Dar es Salaam amefungua kikao kazi cha maandalizi ya mpango kazi wa utekelezaji pia wa hati ya makubaliano ya ushirikiano katika maeneo mbalimbali ya elimu ya msingi ikiwemo pia ufundishaji wa Kiswahili nchini Afrika Kusini. Hure mambo hayo. Akifungua kikao hicho pia katibu mkuu Michael amesema utekelezaji wa hati hiyo pamoja pia na kuimarisha utoaji wa elimu msingi nchini utaimarisha ushirikiano wa muda mrefu ambao Tanzania na Afrika Kusini wamekuwa nao kwa muda mrefu. Kwa hiyo ewe Mtanzania, bila shaka kikao hichi kitakuwa cha manufaa ya kutosha kabisa kwetu na makubwa kabisa, hususan katika elimu yetu ya msingi. Vijana wetu, watoto wetu, wadogo zetu wanapata namna fulani nzuri njema ya kuendeleza na kuwa bora hapo baadaye bila shaka. Haya, kigiri kigiri kigiri, sugura sagula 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 pwa natua katika Wizara ya Kilimo na wameandika na tukutane kwenye viwanja vya nane nane na kuweza kwa mention pia mawaziri katika wizara hiyo Bashe Hussein Anthony Mavunde ambaye pia ni mbunge wetu hapa Dodoma mjini. Kwa hiyo sasa niwapelekeni usiwapeleke, naomba niwapelekeni boom kupaa katika upande wa video ambao wameambatanisha na taarifa hiyo ambayo inahusiana pia neno kubwa karibu 88 88. Oleo basi tukaitazame, nikirejea hapa mimi nakwambia bye bye.
Karibu 88.
Mimi naitwa Hudson Kamoga, ni mkuu wa kitengo cha mawasiliano serikalini, Wizara ya Kilimo. Napenda kuchukua fursa hii Kuwaalika wadau wa sekta ya kilimo kote nchini katika maonesho ya sikukuu ya Nane Nane yatakayofanyika kuanzia tarehe 1 hadi tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2022. Na katika kipindi hiki mwaka huu maonyesho haya kitaifa yanafanyika katika viwanja vya John Mwakangale jijini Mbeya. Hivyo wadau wote wa sekta ya kilimo mnakaribishwa sana. Lakini pia maonyesho haya yataendelea katika kanda zetu mbalimbali, ambapo kule jijini Arusha yatafanyika katika viwanja vya Temi Nane Nane, lakini pia mkoani Mwanza yatafanyika Lindi, yatafanyika Morogoro, Dodoma pamoja na Mbeya. Karibuni sana ili kuweza kujifunza mbinu mbalimbali za kilimo bora pamoja na teknolojia katika sekta ya kilimo ili tuweze kukikuza kilimo chetu kufikia 10% ifikapo mwaka 2030. Sisi kama Wizara ya Kilimo tunaamini kuwa kilimo ni biashara, na ili kwamba biashara iweze kufanyika vizuri, ziko kanuni na taratibu ambazo zinatakiwa zifuatwe, na kilimo kiko hivyo hivyo, ziko kanuni na taratibu za kilimo. Kilimo ni sayansi. Karibu uweze kujifunza Agenda 1030, kilimo ni biashara.
Agenda 1030. Kilimo ni biashara.
Bana, bila shaka utakuwa umepata kile kinachostahili kabisa katika siku hii hapa leo. Pom, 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 pom. Naomba pia niwasalimu wale ndugu zangu wote ambao wameota wameweka pesa chini ya uvungu wa kitanda. Nyie nawatakia kila laheri kwenye utajiri wenu huu ambao mnakaribia kuufikia sasa hivi na ndoto zenu. Lakini wale ambao mmeota pia nyie mnafukuzwa na masimba, na mimi nawaambia kila laheri katika ufugaji wenu wa ng'ombe za kisasa ama za kienyeji. Basi fresh kikubwa dua tu, tumeota wote, tumeamka wote wazima, basi heri na maisha mengine yaendelee. Oh yeah, amka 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 kuche. Tuondoke pia tukafanya shughuli pia za kujijengea familia zetu, lakini pia uchumi wetu wenyewe pamoja pia na taifa kwa ujumla. Mimi naitwa Benedict Ngelangela, mimi ndio naondoka hapa sasa hivi, mimi ndio huyo na mbamba, mimi ndio huyo, kesho nitakuwepo hapa, mimi ndio huyo, tutakutana saa 11 kwenye micharazo time mpaka mida ya saa 2 kamili usiku. Mimi ndio nawarudisha tena kwa ndugu yangu Mariam Matundu. Awe umenoga mamae. Oh yeah, lakini pia asante kwa Lucas Goding, naye pia umependeza babae. Hello, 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 hello. Good morning. Tunaondoka kesho tena.
Sensa ni muhimu kwa maendeleo ya mimi na wewe, ya mimi na wewe. Ukiona wanakwepa kwepa waeleweshe, lazima uelewe, lazima uelewe.
Mimi naitwa Ana Semamba Makinda, kamisa wa sensa ya mwaka 2022, lakini ni spika mstaafu. Nasubiri kwa hamu sana kuhesabiwa tarehe ya kuamkia tarehe 23 mwezi wa 8 2022. Je, wewe unayo hamu hiyo?
Sensa ni muhimu kwa maendeleo ya mimi na wewe, ya mimi na wewe. Ukiona wanakwepa kwepa waeleweshe, lazima uelewe, lazima uelewe. Huduma.
Na mtazamaji, kama ndo kwanza unaungana nasi, karibu sana. Sisi bado tuko hapa mpaka saa 3 kamili asubuhi na unatazama The Morning Power Show. Mimi Mariam Matundu niko na ndugu yangu hapa Bwana Lucas Godwin Kitami. Tunatoka kusikiliza hayo, lakini vile vile tunajiandaa na nane nane, maadhimisho haya ambayo huwa yanafanyika kila mwaka, na kwa mwaka huu basi ni kwa kanda ya kati, mkoa wa Dodoma na mkoa wa Singida utafanyika hapa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tujiandae pia.
Na tukumbuke kwamba mwaka jana yalisimamishwa na mwaka huu sasa yamerejea, na yalisimamishwa kwa lengo la kujitathmini, kwa sababu tumekuwa tukishuhudia yakiendelea, lakini ukijaribu kuuliza kwenye mitazamo mbalimbali, wakulima walikuwa wanasema kama hayatunufaishi, yani wanakuwa na malalamiko mengine.
Nimerejea.
Sasa nadhani kustopishwa kwake ilikuwa ni kujipima kuona tunaendaje au tunatokaje, ili yatakapokuwa yameanza tena rasmi kama yatakavyokuwa mwaka huu, basi tuone kutakuwa kuna mabadiliko, na naamini kwamba kuna mabadiliko yatakuwepo katika maonesho ya mwaka huu.
Kabisa. Tuzungumzie sasa swala lingine, na hili ni swala la uvutaji wa sigara.
Mm.
Kwenye ile pakti ya sigara pale utakuta kwamba yameandikwa maelekezo mengi tu, lakini kuna maelekezo yaliyoandikwa kwa herufi kubwa kabisa.
Onyo.
Onyo, uvutaji wa sigara ni hatari kwa afya yako.
Ni hatari kwa afya yako.
Na wanaendelea kusisitiza kwamba uvute kiasi.
Mm.
Lakini kuna watu ni mahodari katika upande huu wa uvutaji wa sigara, na mtu hawezi ikapita siku kama hajavuta sigara, na sio akavuta sigara moja mbili.
Mm. Mm.
Kuna watu wanavuta mpaka zile pakti zile 3 2 kwa siku moja, na zote anahakikisha zinaisha.
Kwa siku.
Kwa hiyo sasa ukiulizwa wakati mwingine mtu anakujibu tu kila mtu na ulevi wake.
Mm.
Mimi sinywi pombe, sifanyi nini, kwa hiyo ulevi wangu afege.
Yes, napiga fegi.
Ulevi wangu ni huku kwenye sigara. Lakini ukiachana na hiyo, tunaambiwa pia na wataalamu kwamba hata ule tu moshi wa sigara, hata kama uvuti, lakini Lucas, mimi nimekaa na wewe hapa, mimi ninavuta sigara, wewe uvuti.
Mm.
Ule moshi, kwa sababu niko mimi na wewe jirani, ule moshi na wewe unawezekana ukawa unavuta.
Mm. Mm.
Na wanaeleza kwamba inawezekana pia ikawa ni hatari. Na ndio maana ukipita kwenye baadhi ya maeneo unakuta hauruhusiwi kuvuta sigara eneo hili.
Kabisa.
Kwa hiyo kuna hizo marufuku ambazo ziko katika maeneo tofauti tofauti
Kwenye nchi ambazo zimeendelea wana sehemu zao mahususi maalum, kama uko mtaani, kwa sababu unakuwa kuna mrundikano wa watu wengi, na ni ukweli kabisa kwamba ule moshi unaweza ukakuathiri pakubwa sana wewe hata kama hutumii sigara.
za kuvutia sigara. Sasa kuna watu ambao wanavuta, anapanda daladala na sigara yake anavuta, lakini ukiachana na hiyo, labda ukute nyumbani kwenye familia baba anavuta sigara na hajui ni muda gani wa kuvuta sigara na akavutie wapi.
Mm.
Amekaa sebuleni na familia yake anavuta sigara.
Anapiga moshi.
Wakati mwingine labda yuko chumbani na chumbani labda kuna mtoto mdogo kalala anavuta sigara.
Mm.
Yani na Mama hana uwezo wa kumzuia watoto, hata kama unafahamu huna uwezo wa kusema kwa sababu ya mifumo na mila ambazo tumeishi nazo.
Yeah.
Kwa hiyo bado kunaendelea kuwa na kuwasababishia madhara pia watu wengine ambao hawatumii hiyo sigara kwa bila wewe mwenyewe kujua.
Na ni ukweli katika haya yote tunakosa ustaarabu tu wakati mwingine. Unajua sio tunasingizia elimu. Unajua kuna vitu vingine sio elimu.
Havihitaji.
Hata havihitaji elimu. Wakati mwingine ni ustaarabu tu, kwa sababu unajua mimi napenda hiki kitu nakitumia, lakini huu moshi huu unaotoa, unajua kama ingekuwa huu moshi unaenda moja kwa moja utoki, yani ni wakwako tu mwenyewe ndani unajifurahia mwenyewe ni sawa, lakini unajua moshi unatoka, huyu jamaa ndugu yangu au mtoto wangu hatumii. Kwa hiyo ni busara tu wakati mwingine, yaani utumie tu busara. Na ni wachache sana Mariam, wachache
Na kuna watu wengi sana ambao wanavutishwa sigara.
wachache sana kwa nyakati hizi ambao hawajastaarabika ndio ambao unaweza ukawakuta labda kwenye daladala au kwenye mkusanyiko wa watu wengi anaendelea kuvuta.
Nasema tu wewe.
No, ni ukweli, ni ukweli. Ndio nasema ni wachache sana ambao hawajastaarabika.
Yaani ambao hawajastaarabika, Lucas, mimi nakwambia ambao hawajastaarabika, hawana huo ustaarabu, ni wengi kuliko hao waliostaarabika.
Unaniambia ni wengi. Kiru.
Amini ninachokwambia.
Basi kwa maono yangu mimi na sehemu ambazo nimejaribu kupita pita au na
Wewe umepita kwenye sehemu za watu waliostaarabika, ndio maana unaona wengi sasa hivi wamestaarabika.
inawezekana
Sasa kuna huku nyuma kuna kundi kubwa la watu
yani kwenye daladala unamkuta kabisa mtu anavuta sigara au kwenye gari na watu wakamwacha kabisa.
anavuta sigara Au wanamwambia bwana zima sigara, sigara, piga kelele, ndio mtu anazima. Sasa ukiachana hizo za kwenye daladala, kwenye familia ndo wamejaa.
Yeah. Kwenye familia ni ukweli kwamba siwezi kupinga, ni kweli wapo wengi sana ambao hawajapata ile ustaarabu unaozungumza kwamba wanaweza akakaa pembeni avute.
Yaani kwenye familia yani wamejaa wa kutosha. Mtu akwambia ngoja nikae pembeni nivute sigara nimalize nirudi, labda kuwe kuna wageni.
Lakini mimi Mariam, kwa upeo wangu kiukweli kabisa niseme, nimeenda kwenye mikusanyiko mingi, hata kwenye mikutano, misiba, kama ni harusi, naona kabisa mtu anachapuka pembeni, anavuta sigara anarudi.
Anatoka pembeni anavuta sigara. Tembelea familia tu za watu.
Mungu atusaidie.
Mungu atusaidie sana. Na bahati mbaya zaidi, yani unakuta wale ambao yuko nao pale hawapendi kile ambacho kinafanyika, lakini hawasemi.
Kuna shida ya kutokuwa muwazi kwenye eneo ambalo unaona unaathirika. Na hii ni inawakuta wengi na kwenye maeneo mengi sana kuna watu wameathirika sana kwa sababu ya kushindwa kusema.
Yaani huu mfumo dume uko katika nyanja nyingi, yaani katika maeneo mengi.
Hata kama sio mfumo dume Mariam, hata kama sio mfumo dume, kwa sababu kuna eneo moja umezungumza kwamba kuna tamaduni zetu sisi tumejijengea au tumejengewa watoto au yani toka mtoto, yani wewe hutaki kumsema mtu mzima.
Unamsemaje? Yaani babako unamwambia baba, baba sogea pembeni basi uvute wewe.
Sawa. Lakini mimi nataka nikwambie na ushahidi, baadhi ya familia watoto baadhi ya watoto wanafunguka, wanawasema wazazi wao, wanakaa nao, wanawaita, wanaambia leo mzee takuwa na kikao na wewe, leo baba tuna mazungumzo na wewe.
Umezingua.
Wanamsema, wanamsema, baadaye akitoka hapo, lakini anakuwa na ile hivi, hao watoto wanawezaje kunisema mimi? Sio, unanielewa?
Lakini baadaye anakaa anafikiria, anaanza kutafakari, hapa nimekosea.
Lakini baadaye ila bwana, mbona kama umeniambia ya, mbona umeniambia ya maana? Kwa swala sio tu hujapewa nafasi wewe toka utoto uzungumzi, basi na wewe ujitengenezee ka utaratibu wako kwa familia yako hivyo. Lakini sasa wewe mtoto unaweza ukaigeuza hiyo, ukabadilisha gia angani.
Japokuwa itakuwa ngumu kuanza, utakutana na ile wewe mtoto nimekuzaa mwenyewe, nimelipa ada ndio ukapata hiyo elimu ambayo unataka kuja kutuelimisha hapa.
Yeah, of course. Bila shaka. Yes.
Ndio unataka kuja kusema.
Nakwambia hivi, au nikwambia kwenye baadhi ya hizo familia watoto wao ambao wanafunguka kwa ajili ya wazazi wao na kuambia moja mbili na kuwashauri wao, wakitoka pale na kujilaumu, lakini baadaye wanaweza wakapiga simu au wanaweza wakaenda kukaa hata kikao sema, jana mimi watoto wangu wamenisema sana. Hivi huu ujasiri wameutoa wapi?
Tena tukatazame pia baadhi ya wakazi hapa Dodoma, wao wanazungumziaje swala hili la uvutaji wa sigara kwa watu bila kuchukua tahadhari zozote, bila kujali ni wapi anavuta, ni sehemu gani, lakini bila kuwalinda pia watu wengine.
Najua labda wanapoteza mawazo, kumbe ni wanajiumiza mapafu wenyewe, wanaunguza mapafu yao kwa kutokujua, wakijua kwamba labda hapo ndo suluhisho, kumbe sio suluhisho. Suluhisho ni kumtukuza Mungu mwenyewe.
Yaani kwamba watoe ushauri watu waache kuvuta sigara. Sijajua sasa ndo hapo labda serikali hivi iangalie cha kufanya. Manake unakuta limeandikwa kabisa, lakini ndo hivyo watu wanavuta bado.
Wengi hawafahamu. Nahisi wengi hawafahamu. Ndio. Kuna wengine wanachukulia poa. Si unajua kuna wengine wanaamini kwamba sio kila mtu atapata. Kuna mwingine anaona mbona fulani alivuta tangia zamani hajawahi kupata tatizo. Lakini kuna wengine unakuta ashashuhudia sasa kwamba bwana huyu alipata matatizo. Kuna mwingine labda anaweza kaogopa, lakini kuna mwingine anaweza akachukulia poa kwamba bwana kufa kupo.
Au wanaona ndio hivyo, ndio maana unaona wanaingia kwenye kuvuta kwa kupoteza mawazo, kumbe sio mawazo wanapoteza. Anaona niingie kwenye sigara ndio mawazo yangu yataishi, kumbe hayaishi,
Kuna baadhi ya wazee ambao wanawatuma vijana kwenda kununua sigara. Unadhani ni sahihi mzee kumtuma mtoto wake aende akamnunulie sigara?
sio sahihi. Lakini mtoto kwa mzazi atatoka ataenda kununua, hawezi kuacha kwenda kumnunulia mzazi sigara. Amemtuma. Imagine ni mtoto wako wewe umemtuma akakununulie kitu, huwezi kukataa. Hata kama wewe unamjua Mungu, huwezi kuacha kwenda kumnunulia mzazi wako. Ni mmoja mmoja kwa mia unaweza akasema sitaki kwenda kununulia hiki kitu kina madhara, maana ni dhambi pia. Kuvuta sigara na hiyo na vitu vingine kama ulevi wa pombe na nini ni hatari na ni si salama sana, na mpango wa Mungu hauruhusu kuvuta sigara. Sasa yule unapoenda kumtuma mtoto ataenda kwa kukuheshimu wewe, ukiwa kama mzazi wake.
Haitakiwa ipo sheria kwamba ukivuta sigara kuwepo labda na adhabu hivyo. Adhabu. Sasa hapo lazima hapo kuwe na nani sasa unaweza ukasema kwamba bwana labda alipe faini, lakini sasa kuna mwingine wakati mwingine unakuta sasa mimi naweza kusema labda kuwepo na sheria kwamba kama anavuta hadharani bila nani labda hata nani kuwepo na labda faini, kama unaweza kuna nani labda kumweka hata gerezani hata kuwepo hata mwezi hivyo ingetosha.
Itakuwa na maana kuna wengine ambao watakao kuwa na nani, watakao sikia ile elimu, na mwingine ataipuuzia na mwingine ataikubali. Kwa hiyo utaokoa wengi utakapowapa elimu.
Hiyo inaweza kanani inategemeana, unajua elimu nayo inategemeana inatolewa kwa namna gani. Kwa sababu kuna wengine unakuta elimu sasa unakuta hawaichukulii, mtu unaweza kumuelimisha lakini akachukulia poa. Lakini kama kuna msisitizo kama ulivyosema kwamba adhabu, nadhani inaweza ikawasaidia. Na naweza kusema kwamba wakati mwingine elimu inatolewa kama masiara hivi. Kunakuwa kuna msisitizo, unakuta unatoa elimu labda kwenye vyombo vya habari, kuna mwingine hana nani, hana chanzo cha habari. Atazipateje sasa? Atakuwa anaona pale bwana kuvuta nini? Sigara anasema kwamba kuvuta ni hatari kwa afya. Lakini kwa afya kivipi? Hajui madhara yake. Kwa hiyo naweza kusema wakati mwingine hata madhara watu hawafahamu. Mwingine anaugua, kwa mfano unakuta mtu anaumwa kwa sababu ya hiyo sigara, lakini bado hajui ni tatizo ni sigara. Kwa hiyo elimu bado.
Elimu itumike. Kwa elimu tu ifuatwe. Utakapoenda kumuelimisha na yeye atasikia, ambaye asiyesikia basi ataendelea.
Kwa wale ambao wanajua kwamba madhara ya sigara, nahisi wangetoa, wangewasaidia kwa nani, kuwaelimisha. Yaani kwamba kama mtu ameona anavuta hadharani, Alafu mtu ana elimu ya kunania kuweza kumuelimisha kaelewa, atoe. Sema tu sasa Watanzania nao ni wavivu kutoa elimu. Akimwona basi bwana, kila mtu na maisha yake hivyo. Na wengine unakuta sasa ukitaka kuelimisha na kuona kama ni fara, kwa sababu anaona sasa mnamuingilia uhuru wake.
Haya, hao ni baadhi ya wakazi wa hapa Dodoma na maoni yao, mtazamo wao kuhusiana na hili swala la uvutaji wa sigara.
Mm.
Ehe.
Wamezungumza vizuri, ni maoni mazuri pia kuhusiana na unajua kuna mmoja anasema kwamba kuna baadhi ya watu wanasema eti akivuta sigara ni sawa na hiyo imekuwa anapoteza mawazo.
Napoteza mawazo,
Imekuwa sio tu kwenye eneo hilo, lakini kuna watu wanakuwa na hiyo dhana kwamba nafanya hivi kwa sababu ya kupoteza mawazo, lakini kumbe sio kupoteza mawazo, unakwenda kuongeza. Okay, unaweza labda inaweza, kwa sababu mimi sijawahi kufanya tathmini na wala sijawahi kuvuta sigara kwa maana ya kufikiri.
matatizo inakuwa kwa muda, ni kama pombe.
Umeona, inawezekana kwa muda fulani kweli, inawezekana kwa muda fulani anaweza akawa anapoteza mawazo, lakini kwa kiwango kidogo sana, lakini baadaye hujui madhara yake ni makubwa sana.
Na kingine wanasema mtoto umleavyo ndivyo akuavyo.
Mm.
Kwa hiyo kuna wazazi pia wanawatengeneza watoto wavutaji wa sigara baadaye, na wakati mwingine wameshaanza kujaribu.
Kwa namna gani? Kwa namna gani Mariam?
Lucas, wewe una kijana wako pale tangu ana miaka 4, kila siku unamtuma dukani, kanunulie sigara, kalete sigara.
Mm. Unatuma sigara.
Ah, baba, kwa nini anunui kitu kila siku?
Mm. Mimi nionje.
Ndo, na unakuta wakati mwingine hawezi kuchukua ile nzima kwa sababu anajua utampiga, lakini anakuwa anakuchunga vile vipisi unavyobakiza vile, anaokota, anaenda kujaribu, anawasha,
Mm. Au kuna zile unaweza mpa hela ya pipi, nunua pipi, naye anaweka siku moja ananunua ya kwake.
anayenunua moja ya kwake na nione hii humu ndani kuna nini, kwa nini kila siku mimi naagizwa?
Eh. Mm. Mm.
Kwa hiyo tunawatengeneza pia watoto wakati mwingine bila kujua.
Ni kweli. Ni kweli kama kuna nani moja amezungumza hapa Hansi wakati anazungumza na mmoja hapo anasema ile tabia ya kumtuma mtoto, na mama akasema kwamba sio nzuri, lakini mtoto kwa baba lazima ataenda, lakini kimsingi kwamba sio sawa na sio sahihi, na mtoto akikataa ukamwadhibu juu ya hilo, akiamua kwenda kushtaki, akaenda labda ustawi wa jamii, popote atakapoanzia kwenye mamlaka husika, unaweza ukachukuliwa hatua.
Hakuna mtoto ambaye atakataa. Sio sawa. Tunao watoto.
Wapo Mariam, watoto wapo sasa. Umewahi kushuhudia kuna kile kisa mtoto mmoja alikuwa aliona kwamba baba yake anauza ardhi. Uliona ile kipo? Ah, ushaiona, unasema umesahau.
Ilikuwaje?
Mtoto anasema kwanza watu wanamuuliza wewe ulijuaje kama baba anauza? Anasema niliona wanaandikishana. Kwa hiyo kaisi anasema sasa akiuza sisi tutaenda wapi?
Akachukua hatua gani?
Sijui unaelewa? Akaenda kumshtaki. Ah. Mbona ili trend sana ile? Kwa hiyo wapo. Tena mtoto mwenyewe sio akishua. Sijui nikwambie, yani sio mtoto akishua kwamba sijui kaenda shule. Ah ah. Huko uswekeni huko. Lakini
Kawaza tu hapa, kama baba atauza hii, sisi tutaenda wapi?
unajua yes. Yeah.
Tutafanyaje?
Sasa wakiwepo wengi wa namna hiyo, watoto namna hiyo wanawaambukiza na watoto wengine.
Tutapataje shida?
Unaelewa? Kwa wapo watoto ambao wanaweza wakachukua hatua na wanachukua kiukweli kabisa nakwambia.
Wazazi ni kuwa makini tu na kuacha, huo ni unyanyasaji kwa watoto, kumwagiza kila siku sigara au kumwagiza pombe, yani kumwagiza vitu ambavyo ni havifai kwake na sio sahihi kwa wakati huo, kwa kutokana na umri wake.
Yeah. Kitu. Inawezekana sigara au pombe, yeah. Havifai kwake.
Pia tuendelee kulinda pia haki zao, lakini pia tuheshimu Tuhakikishe katika malezi yetu hayaathiri ukuaji wao wa baadaye.
Mm. Unajua Mariam, kuna wakati mwingine inabidi tuwe mzazi na wewe mwenyewe ujitathmini. Yaani ufikiri, uwe na ustaarabike basi.
Na wakati mwingine huyo mzazi anakuambia mimi natamani kweli kuacha sigara lakini nashindwa. Yaani huyo anayetamani kuacha sigara anashindwa, bado anamwagiza mtoto.
Yaani kwamba nauliza mtoto. Yaani ifike wakati na wewe ufikiri tu kwamba hivi ninavyokuwa namwagiza huyu mtoto, hivi sio kama nataka. Alafu unajua wewe mwenyewe lazima ujitathmini. Hivi hiki mimi nakitumia ni kizuri kibaya? Okay, sawa, kina uzuri. Uzuri wake ni asilimia ngapi? Ubaya je? Hasa ninavyozidi kuwa namtuma mtoto hivi, kama sio kama namjengea hali fulani hivi, naye baadaye aanze kuvuta na wakati sio kizuri.
Alafu weka kwenye mzani.
Kwa hiyo wakati mwingine ni wewe mzazi sasa kufikiri namna gani ili uachane na hizo tabia za kutumatuma watoto. Lakini hata wewe mwenyewe unajua kitu umeshaambiwa onyo.
Uvutaji ni hatari. Vuta kistaarabu.
Japokuwa kuna mengi sana tuna
Vuta kiasi au
japokuwa Mariam kwamba kuna mambo mengi sana ambayo tunaambiwa kwamba ni hatari. Lakini sisi tunaendaga tu. Ni watu wa kwenda tu.
Bado tumo. Sawa mtazamaji, karibu pia uchangie nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii. Tunafahamika kama Dodoma_TV, Instagram pamoja na Twitter na Facebook tunafahamika kama Dodoma TV, lakini YouTube channel yetu ni Dodoma TV. Kwenye nambari ya simu ambayo inapita chini ya runinga yako, unayo nafasi pia kutuandikia maoni yako. Juzi LATRA walizungumza na wakapiga marufuku baadhi ya mambo yalikuwa yakifanyika, ikiwemo swala la mahubiri, swala la uuzaji wa bidhaa, swala la uoneshwaji wa filamu na nyimbo zisizokuwa na maadili kwenye mabasi wakati wa safari. Tulijaribu kuzungumza hapa kidogo, lakini leo tumewachia pia wananchi na wao watoe mawazo yao, watueleze swala hili kwao wamelipokeaje na wanadhani lina faida, lina hasara, wangetamani nini kifanyike kwenye hilo, lakini wangetamani katika hayo ambayo yamezuiliwa, kipi kiongezwe kama katazo, kipi kitolewe na kiruhusiwe kiendelee kufanyika. Twende tukatazame ni yapi maoni yao katika hili.
Kwanza kwa majina naitwa Patrick Wilson Msanya, alimaarufu Kamongo. Yaani kiufupi kwa tamthilia hizi ambazo mnasemea nyinyi, yaani kiufupi zile ni hazina maadili. Kwa sababu kwanza moja, vile vitu ni wanaangalia watoto mle, vitu ambavyo wakiweka mle watoto wanakuwa wapo wengi mno. Alafu pili, haitakiwi kuweka vitu kama vile sehemu ambazo za watu wa mchanganyiko. Yapaswa watoto mle wakiwa majumbani wanaweza wakaonyeshwa kama vile katuni na vitu vingine tofauti kama na hivyo, lakini kwenye magari inakuwa ni vitu viwili tofauti. Alafu tukirudi pia kwenye hawa wanaohubiri, ujue kuhubiri ni sawa, lakini bwana, katika kuhubiri yapaswa hata kama wamekataza, mi naona kwangu ni jambo jema. Ujue inatakiwa watu kuhubiri, tunajua siku za ibada ni siku gani. Kama unataka hubiri, unaweza ukaenda msikitini, ukaenda kanisani, lakini huku unakohubiri ni sawasawa. Sasa hivi imekuwa kama biashara sasa. Kila unapopita unakuta ni mhubiri, kila unapopita unakuta ni mhubiri. Lakini kama wakipiga marufuku ni sahihi. Ile binafsi hata mimi naipenda ile. Kwa sababu gani? We huwezi tu ukakaa na mtu no from where huko, huyu ukatoka wapi na huyu ukatoka wapi, kumbe wajambazi wenyewe ndo wale wale. Kwa hiyo yani ile lazima itasaidia. Kwa sababu gani? Huwezi ukachukua tu chakula cha mtu ukala, alafu wewe hujijui unaelekea wapi na yule mtu anaelekea wapi. Kwa hiyo kama watapunguza vile, na isitoshe wewe mwenyewe unajijua unaenda wapi, hauwezi ukala chakula cha mtu. Ni vizuri zaidi ukala kile ambacho unakihitaji wewe, lakini sio ukakubali kupewa chakula cha mtu. Ile itasaidia sana. Humu pia. Kwa sababu gani? Ujue tuko wachache ambao tunajielewa. Mimi binafsi naweza nikasema labda nikatoa ushirikiano kwamba bwana, gari hii imefanya kitu hichi kitu hichi, lakini kwa mwingine ambaye uelewa hana inakuwa ni vigumu, ananyamaza tu, ah, kwani nini bwana, mimi si niko kivyangu, watajijua wenyewe.
Kwa ile inakuwa ni vitu viwili tofauti. Mpaka uje utoe taarifa kwa muhusika inakuwa ni uelewa mojawapo. Lakini inakuwa ni vigumu sana mpaka mtu aje akuelewe akatoa taarifa, labda akasimamisha gari, ujue ni wachache sana, anaweza akapiga simu polisi, hapa mko kama hapa mnaelekea labda Singida, mkafika Nala hapo polisi mkakuta kasimama, bwana mimi niko kwenye gari hii namba fulani namba fulani, naomba usimamishe, kuna hichi na hichi na hichi kimetokea, uweze kutusaidia. Ile inaweza ikasaidia zaidi. Lakini sasa kama mtu tu hauna upeo wa kufikiria inakuwa ni vigumu.
Sasa nini kifanyike kuhakikisha kwamba sheria imesha, katazo limeshatolewa, nini kifanyike hasa ili
Yaani la kufanya zaidi hapo ni uelewa tu. Kama ni haya masuala ya kwenye magari, ni uelewa wa abiria, konda na dereva wake, kwamba pindi gari mnapopanda, maana taarifa zinatolewaga pale na mara nyingi zinatolewa. Unaingia mtu anakwambia bwana abiria, kuwa makini, usikubali kupokea kitu chochote kwa abiria mwenzio. Ile ni wanatoaga taarifa. Hasa wewe ni nani mpaka uje ukubali kupokea kile chakula? Lakini na sisi binadamu pia ambao tunahusika na mambo ya usafiri, labda hata kama kwenye magari, kwa sababu kwenye magari ujue watu wengi unakuta gari inatoka hapa inasimama hapo, mtu anapanda, anaachiwa anahubiri. Lakini sasa wale wahusika kama wakisema bwana hapana, sisi hatutaki, hakuna kuhubiri. Hata humu mtaani pia mtu anaweza akaja akaweka spika yake hapo akasema bwana sisi hapa hatuhitaji, labda uende sehemu nyingine ukahubiri. Itakuwa ni vizuri, ile issue itakoma. Lakini kama akija hapo mkamwacha, ataendelea kuhubiri. Lakini nyinyi wenyewe mkiwa una upeo wa akili kwamba akija mtu kaweka spika yake hapo,
Yeremia Mganga au jina lingine inaitwa Paku.
Pako, twende kazi.
Yaani hii kauli mara nyingi sana huwaga inaathiri kwa sababu ni wengi ndio wanaouza vitu vya feki.
Umepokeaje hii kauli na
Ndio wengi, wachache wanaouza vitu vizuri. Na ndio maana mimi naona serikali imeona kitu vizuri iwapige marufuku.
Sawa. Kwa upande wa wale waliokuwa wanahubiri kwenye mabasi wale, nao walikuwa wana athari gani kwa
Kuhubiri kwenye basi nao kuna uzuri na kuna ubaya wake. Unajua inawezekana kuhubiri mwingine hata msikiti au kanisa hawezi, yaani hajawahi kwenda. Umeona? Yaani anaona kama vile ni kero fulani. Umeona? Ndio maana saa zingine serikali inaangalia, inaona mbali, inaona bwana hivi vitu viwe namna hii.
unadhani hiyo ni sahihi pia?
Hiyo ni sahihi pia. Kwa sababu huwezi jua ni mtu wa aina gani mliokaa naye. Kwa sababu mmekaa naye kwenye siti hamjuani mfanyaje, katoka sehemu gani, ni mhuni wa kiasi gani. Umeona? Kwa mfano sisi hapa Dodoma wahuni wamekuwa wengi sana kulingana na ilivyokuwa sasa hivi ni mji mkuu. Kwa hiyo sasa hivi inawezekana kama mtu lakini mnaogopana. Tofauti na mwanzo, Dodoma ilivyokuwa ya mwanzo.
onyeshwe kwenye mabasi?
Hiyo ni sawa kwa sababu kweli inawezekana mkawa mmekaa na mama mkwe, baba mkwe au mtoto ambaye hatakiwi kuangalia zile picha zingine, ni huwa ni asilimia ni nzuri zaidi walivyofanya kweli. Kama ni kweli wamefanya hivyo.
Shukrani.
Wananchi tumepokea kwa mpango mzuri. Kama zile picha za ajabu ajabu kwenye mabasi zile sio nzuri. Na kwa maana nyingine na zile picha na wafanyabiashara wale ambao wanafanya biashara kwenye mabasi, kuna wengine wanatoa changamoto kweli, kutoa huduma ni sawa, lakini unaangalia na vigezo vingine kama vina vya ajabu, kama picha za wasanii ambao wanaimba nyimbo mbaya mbaya kidogo inawapa watu.
Naam, hayo ni mawazo ya baadhi ya watu ambao tumezungumza nao juu ya makatazo yaliyotolewa na LATRA katika vyombo vya usafiri ya kuzuia pia uoneshaji wa sinema ama filamu ama muziki ambao hauna maadili.
Hauna maadili ya ukiwasikiliza mawazo yao, japokuwa kuna wengine wanaenda mbali zaidi kwamba hata eneo tu ambalo Lakini jana nimejaribu kufuatilia watu wengi sana hata kwenye page za watumishi wa Mungu, wana wachungaji, sijui mashahe, wamelipokea japo kihivyo, lakini na wenyewe wakaendelea kuweka msisitizo kwamba kama na hayo mahubiri yamezuiliwa, basi hakikisheni mle ndani ya basi kusiwepo na hiyo miziki ambayo kimsingi inakuwa ni yani ina picha ambazo sio nzuri.
Mm. Mm-hmm. Mm. Kuna watoto, ukizingatia kuna watu tofauti tofauti kwenye vyombo vya usafiri.
Na hata juzi tu mimi, ukiacha kwenye masuala ya mabasi, unajua wakati mwingine kwa nimeenda kunyoa,
Mm. Mm.
sasa wanakuja kunyoa pia na watoto, lakini pale saloni kuna skrini kubwa, alafu wenyewe wanajiwekea tu miziki ya yote unayoona. Hivi tu mimi niwaambie jamani, hebu mutini basi, kuna watoto hapo, msielewe.
Mm.
Sasa hata kwenye basi kwa hili watu wengi wamelipongeza kwa sababu ni ukweli ambao haufichiki.
Mm.
Mariam, unaweza kuwa kwenye basi umekaa hapo pembeni vile, hata na baba mnasafiri wote, alafu kuna vitu mnaviangalia tofauti, na ndio maana unaweza kuona ndio maana unaona hata kwenye maeneo ya wenzetu kuna karani kako hapo, wewe mwenyewe utajiwekea unavyotaka kuangalia na sauti yako pia.
Mm. Sio maadili yetu wa Tanzania. Sawa, tunapata mapumziko mafupi. Tukirejea hapa tunakwenda kwenye Health Corner.
Sasa mtu anapokuja, cha kwanza tutapima uwezo wake wa kuona. Cha pili tutapima pressure ya macho. Tutaweza kujua kama pressure ipo au haipo. Yaani pressure, kama pressure ya macho ni kubwa au iko kawaida. Cha tatu tutamleta kwenye mashine hapa, tutachunguza sasa. Je, jicho lake liko kawaida au lina shida? Na kama ana pressure ya jicho tutaenda zaidi kujua je, nini kimepelekea hiyo. Kwa mfano kama nimesema secondary glaucoma, kitu gani kimepelekea hii pressure kupanda, tutakiona. Kuna kipimo kingine kinaitwa gonioscopy, unaweza ukaenda kuangalia je, kuna nini zaidi huko? Je, njia ya kupitisha yale maji iko sawa? Tuweze tukaenda kuangalia huko. Unaona vitu kama hivyo. Kwa hiyo na unakuta sasa sio kitu ambacho sio vyote vinaweza kukamilika kwa wakati mmoja, kwa sababu cha kwanza kabisa inakuwa ni kushusha ile pressure, kwa sababu hata ukichunguza hivyo vipimo vyote bila kushusha hivyo vyote bila kuwa umeshusha pressure, unakuwa unapoteza muda. Kwa hiyo cha kwanza utashusha pressure, utampa dawa za kushusha pressure, lakini utaendelea kuchunguza vitu gani vitakuwa vimepelekea hii hali kujitokeza. Yeah.
Je, kuna tiba yoyote ambayo inaweza ikamkinga mtu kupata presha macho?
Yes. Yes, kwa maana ya kwamba labda tuje tu kwenye kinga. Ni kweli pressure ya macho inaweza ikakingwa, na kukingwa kwenyewe ni kujua tatizo mapema kabla halijaleta madhara. Yaani kugundua pressure, maana sio kwamba yote mwenye pressure ya macho tayari ameshapata yale madhara yatokanayo. Kwa mwingine anakuja na pressure. Kwa kawaida pressure itakiwi ni 9 mpaka Ni 9 mpaka 21 milimita za zebaki. Sasa inapokuwa imezidi hapo, tunaanza kuifuatilia, tunasema ni kubwa. Kwa hiyo lakini inaweza ikawa imeweza kukuta mgonjwa labda ana pressure ya 30 lakini anaona vizuri, hana madhara yoyote ambayo yamejitokeza. Sasa tukigundua mgonjwa ana pressure kama hiyo ambayo imezidi 30 na ngapi, tunaanza kumfuatilia, tunaona ambayo imezidi 22 kama nilivyosema, tunaanza kumfuatilia kwa ukaribu. Ndio tunaanza kumwambia, tunaanza kuchunguza ni kwa nini, tunaanza kufanya uchunguzi wa kina kwa nini kimepelekea moja, lakini mbili, tutaanza kumfuatilia. Labda sasa tukamobserve, kumwambia labda njoo baada ya mwezi mmoja tuangalie. Ikifika tukaona hapa inakoelekea hii inazidi kupanda, tunaanza dawa. Kwa hiyo tutaanza dawa mapema, moja, atakuwa hajapata madhara, bado uwezo wake wa kuona ni mzuri, unaona. Kwa hiyo unaona kwamba hapo tutakuwa tumemzuia asipate upofu ambao ungeweza kujitokeza. Yeah. Ndugu mtangazaji, kama ambavyo tumeanza mwanzo kule tumezungumzia swala la umri, ile aina ya pili, ile aina ya kwanza ile primary glaucoma, umri. Sawa? Umri. Watu wote ambao wana umri kuanzia miaka 40 kwenda juu wako kwenye hali hatarishi ya kupata nini hili tatizo, kwa sababu ambazo nimezitaja huko mwanzoni. Lakini pia watu ambao wana shida ya kutoona mbali vizuri, tunaita myopics, wenye myopia wako kwenye hatarishi ya kupata hili tatizo. Naona kwa sababu hawa wanakuwa na shida ya tuna kitu tunaita collagen weakness. Ile mishipa yao inakuwa, macho yao kwa ujumla yanakuwa ni dhaifu. Kwa hiyo hata pressure ndogo, sio mpaka iwe kubwa, hata ikiwa pressure ya kawaida tu inaweza ikaenda kuumiza ule mshipa. Kwa wako kwenye riski ya kupata hii tatizo. Kwa na wao waga tunaona ni watu ambao tukishagundua na myopia tunataka tumchunguze zaidi kuona je, ana tatizo, mshipa umeshaathirika, na tungependa tu tunamuona angalau mara kwa mara ili tukawa tunampangia angalau hata kila baada ya mwaka moja moja kuona kama anaweza akamepata dalili za kuathiri. Lakini wengine sasa, kwa mfano ni watu wenye kisukari, nao wako kwenye hatari ya kupata hili tatizo. Lakini watu wenye, kama nimesema kitu cha kuumia kule mwanzoni kule, watu wenye walioumia jicho. Unamwona mtu kaumia leo jicho yuko vizuri, pressure iko kawaida, lakini akija baada ya miezi miwili unashangaa pressure iko juu. Unaona, kwa sababu unakuta jicho limeumia, kuumia kunaenda kuumiza na zile njia za kupitisha yale maji. Kwa baadaye zile njia zinakuta zinaziba, yale maji hayapiti vizuri, ndio hivyo tena. Kwa mtu yoyote yule ambaye ameumia yuko kwenye hatarishi ya kupata hiyo, ni vizuri akaenda kwenye kituo cha tiba ili aweze kupimwa na kuona kama anaweza akampata. Aliyeumia jicho, maisha aliyeumia jicho. Lakini watu wengine ambao kwenye hatarishi ni kama nilivyosema, ulisi. Hii tatizo inaweza kalisi. Kwa kama una undugu na mtu yoyote au una undugu na mtu au inaweza kawa ni ndugu yako au ni mzazi wako ambaye ana tatizo la pressure ya macho. Kwa hiyo unaweza kuwa unao ukalisi tatizo hili. Kwa hiyo na unakuwa kwenye hatarishi. Lakini pia kuna hizi dawa jamii ya steroid. Ndio maana hatupendi sana mtu kupata shida kidogo akaenda kwenye pharmacy, akaenda kwenye duka la dawa kuweka dawa. Kwa sababu dawa hizi sio salama sana. Kwa hiyo wanaotumia, hata sisi tunapokuwa tunazitoa hizi dawa tunatoka kulijua hilo kwamba unaweza ukapata. Kuna dawa kama jamii ya steroid kama hizi, unakuta kuna dawa zinaitwa Dexaneomycin, labda Dexacloro, Dexamethasone, Prednisolone.
Mtazamaji, tumerejea tena hapa na tumetoka kumsikiliza na kumtazama daktari huyu wa macho kutoka hospitali ya macho ya CVT, na tuendelea pia kumsikiliza na kesho tena, na kuna kikubwa ambacho unajifunza hasa wale wenye matatizo ya macho, lakini hata ambao ni wazima, unapata utaratibu na wewe wa kwenda kupima afya ya macho yako mara kwa mara ili uweze kujua uko katika hali gani.
Mm.
Tumerejea tena hapa na kama ndo kwanza unaungana nasi, karibu sana. Tumerejea kwenye kigoda chetu tayari kimepata mwenyewe. Mgeni wetu kwa siku ya leo ni Bwana Kenneth Chimoti. Huyu ni mwenyekiti wa madereva bodaboda na bajaji mkoa huu wa Dodoma, lakini ni makamu mwenyekiti wa madereva bodaboda na bajaji Tanzania Bara. Tuko naye hapa asubuhi ya leo na kuna mengi ambayo tunakwenda kuzungumza naye. Habari za asubuhi.
Habari ni nzuri sana.
Karibu sana.
Asante.
Sawa, tunazungumza na wewe mengi, lakini hivi karibuni tu, hata wiki bado haijaisha, mmekuwa na kongamano kubwa kabisa pale katika viwanja vya Jakaya Kikwete pale, na kongamano hili lilihusisha madereva bodaboda pamoja na bajaji. Lakini kabla ya kongamano, siku moja nyuma mlikuwa pia na mkutano ambao bado ni mkuu wa mkoa kwa sababu mpya hajaapishwa. Mkuu wa mkoa wa Dodoma Anthony Mtaka pia alizungumza na madereva bodaboda kijiwe cha Sango pale. Kubwa, tuna tukio kubwa mbele yetu hapo la sensa. Turejee kidogo kufahamu kwenye lile kongamano ni mambo gani hasa ambayo mliyajadili pale, lakini tu mwitikio madereva bodaboda, kwa sababu tunaamini muda mwingi wanakuwa wako barabarani, ulikuwaje kufika pale?
Asante sana ndugu mtangazaji, nikushukuru sana kwa hilo. Kwanza nichukue nafasi hii nimshukuru Mungu kwa namna ya kipekee ya kutupa uzima siku ya leo. Tumeweza tena kuamka vizuri kwa ajili ya kuendelea na majukumu yetu. Kongamano ambalo limefanyika Dodoma siku ya Jumapili tarehe 24 ya mwezi huu, kimsingi ajenda ambayo ilibeba lile kongamano ilikuwa tujiandae kuhesabiwa, ambayo tunasema sensa kwa maendeleo. Hasa ndio ilikuwa ajenda mama ambayo ilibeba lile kongamano, hasa ikiwa inalitazama kundi letu la madereva boda boda na bajaji mkoa wa Dodoma. Lakini hatukuwa sisi tu mkoa wa Dodoma peke yetu, lakini pia tulialika na viongozi wenzetu wa mikoa jirani, kwa maana ya mikoa yote Tanzania bara, ukiondoa mkoa wetu wa Dodoma, ile mikoa 25 tulipata mwakilishi mmoja, wawakilishi wawili wawili ambao tuliungana nao katika lile kongamano. Kwa hiyo tukiliangalia kundi letu ni kundi kubwa na tunakadiriwa nchi nzima kuwa zaidi ya milioni 2. Kwa hiyo ni kundi kubwa ambalo kimsingi kundi letu nalo lina nafasi kubwa sana ya kuhakikisha kwamba tunaingia katika mpango uliopo mbele yetu tarehe 23 kwa ajili ya kuhesabiwa. Lakini tukaangalia kiundani sana kwamba kulingana na majukumu yetu ambayo tunayafanya sisi, ili tupate kipato lazima tuweze kutoa huduma ya usafirishaji. Lakini tukibeba sasa ile ajenda ya sensa inaweza ikawafikia watu wengi sana. Manake kila ambaye tunambeba sisi tukimkumbusha kwamba umejiandaa kuhesabiwa, tayari tunakuwa tunafikisha ule ujumbe kwa wale wateja ambao tunawahudumia. Lakini vile vile tunapoingia katika masheri kwa ajili ya kujaza mafuta, pia tukiwakumbusha wale ambao wanatuhudumia kwamba wamejiandaa kuhesabiwa, ule ujumbe unakuwa unafika. Kwa hiyo kwa kundi letu kwa ujumla wake tukaona kuna nafasi kubwa kubwa sana tukielewa kwa pamoja sisi wenyewe kwamba tuna sehemu kubwa ya kuhakikisha kwamba tunahesabiwa, lakini pia na kulingana na jukumu letu ambalo tunalifanya tukiwa tunatoa hii elimu kwa wenzetu, tunaweza kufanya kazi nzuri sana na kuwa mabalozi wazuri sana kuhakikisha ile tarehe 23 ya mwezi wa 8 watu wanajitokeza kwa ajili ya kuhesabiwa.
Okay, vizuri. Na kabla ya Ninyi kuitwa au kuwa na hilo kongamano, mlikuwa mmefanya nini kuhusiana na zoezi hili la sensa kabla ya kuwa na hili kongamano? Kuna kitu gani ambacho nyinyi mlifanya kwa ajili ya kuhamasisha au kwa ajili ya kujiandaa? Lakini ninyi vipi mwamko kwa upande wenu nyinyi wenyewe madereva bodaboda pamoja na bajaji?
Kabla ya kongamano, sisi kama madereva tulikuwa na mpango maalum sana kuhusiana na tunakoelekea kuhesabiwa.
Mm. Mm.
Na sisi huwa tuna njia za mawasiliano ambazo huwa tunazitumia mbali na vikao vyetu, lakini pale ofisini kwetu tuna namba za viongozi wote wa vituo ziko pale ofisini, hususan wale wa Dodoma Jiji.
Okay. Mm. Ndio.
Lakini pia ukienda kule wilayani tuna namba za wale viongozi wa wilaya ambazo tuko nazo. Kwa hiyo tunazitumia zile namba za simu kutuma ujumbe wa SMS kuwajulisha na kuwakumbusha watu kwamba tarehe 23 tuna jambo kubwa kitaifa la sensa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tumekuwa na hiyo michakato ambayo tunaifanya ndani, na kila tulipokuwa tunafanya vikao vyetu vya ndani tulikuwa tunakumbushana kuhusiana na swala hili la sensa. Lakini tukaona sasa tusiishie pale, tukaona ni vizuri tuweze kwenda kule juu zaidi, tuweze kuungana na ofisi ya mkuu wa mkoa, tufanye kongamano kubwa nalo liweze kabisa kuchukua nafasi kubwa.
Mm.
Lakini kabla ya hapo tulikuwa na mikakati yetu ambayo tayari tulikuwa tunaitoa, kwa sababu tunaamini kwamba wale viongozi wana wale madereva ambao wanapaki kwenye vile vituo.
Mm. Okay. Mm. Mm.
Kwa hiyo wale sasa wakipokea ule ujumbe wa sensa moja kwa moja wanawaambia watu wao. Kwa hiyo hilo zoezi tulikuwa tunalifanya, lakini tukaona ni vizuri basi tukafanya mkutano mkubwa au kongamano kubwa ili tuweze kuelezana kuhusiana na jambo hilo.
Okay.
Hongereni sana kwa hatua hizo ambazo mnazichukua. Wewe ni mwenyekiti, lakini nyuma yako kuna kundi kubwa sana la madereva hawa wa bodaboda pamoja na bajaji hapa Dodoma, kwa maana ya Dodoma jiji, lakini katika wilaya zingine pia. Baada ya kutoka pale na maazimio yenu kama ambavyo mmesema kwamba mtaendelea kuwakumbusha abiria wenu, lakini kwenye vituo vya mafuta ambavyo mnakwenda kujaza mafuta, mmeweka utaratibu gani wa kuhakikisha kwamba yale ambayo mmekubaliana pale yanakwenda kutekelezeka kwa madereva wote kwenye kundi lako ambalo wako nyuma na hata wilayani, kwa maana ya wilaya zote za hapa Dodoma?
Baada ya kuwa tumefika mwisho kwenye yale maazimio ya kwamba sasa tunakwenda na sura hii ya kuhakikisha kwamba kila mmoja kwenye sehemu yake anafanya jambo hili, na kama nilivyokuwa nimesema mwanzo, tunatumia zaidi sana njia ya mawasiliano kwamba kile ambacho tumekubaliana, je, kimefanyika? Na kama hakijafanyika tatizo ni nini? Kwa hiyo ule mfumo wa mawasiliano tunaendelea nao, na tulijipanga vizuri. Tulijipanga vizuri. Baada ya lile kongamano, bado viongozi wa kutoka kwenye wilaya mbalimbali walibaki ili kuweza kuweka mikakati kwa ajili ya zoezi hili, kwamba kiongozi wa wilaya kila anapokwenda katika wilaya yake lazima awe na ratiba ya kuhakikisha kwamba zoezi hili ambalo tumekubaliana la kuwahamasisha watu wajitokeze kwa wingi na kuwa na nia ya kuhesabiwa. Unajua watu tunatofautiana. Bila kutoa elimu, mtu mwingine anaona kwamba kuhesabiwa sio jambo zuri, kwa nini nihesabiwe?
Mm. Mm.
Na wengi tunawaeleza hayo kwamba kama hauna idadi sahihi hamwezi kuwa na maendeleo sahihi.
Na sawa sawa, hapo hapo kwa watu kama ambavyo umesema, wengi bado hawana uelewa wa kutosha kuhusiana na swala zima la sensa, lakini kundi lako ambalo mmekubaliana kutoa elimu kwa maana ya madereva bodaboda na bajaji, wenyewe mmeshawapa elimu ya kutosha kuhusiana na sensa ili waweze kukabiliana basi hata na maswali yale magumu ambayo watakutana nayo huku wakiwa wanatoa elimu, wayajibu kwa ufasaha
Ndio swala la elimu tumeshaanza kulitoa muda, hasa kwa viongozi, na viongozi wanatoa elimu kwa madereva katika vituo vyao.
kwa madereva wenyewe?
Tulishaanza kulitoa muda mrefu na kuwakumbusha tu kwamba ni vizuri watu wakaelewa vizuri kwamba sensa ni jambo zuri kabisa, lazima tuhesabiwe na tujulikane tuko wangapi.
Tunaweza kuona hata kwenye familia hauwezi ukafanya vizuri kwenye bajeti yoyote katika familia kama hautoendana na idadi ya familia yako. Sasa katika nchi ni hivyo hivyo. Kwa hiyo tulishaanza kuwaeleza hasa viongozi, kama unavyoelewa kwamba kulingana na kazi yetu kwamba vituo vya madereva boda na bajaji ni vingi. Ukisema uanze kupita kituo kimoja hadi kingine, lazima uwe na muda mrefu sana wa kufanya hiyo kazi. Lakini ili kufanya zile taarifa ziwafikie watu kwa haraka, unatumia viongozi. Akielimika kiongozi anayepaki kwenye kituo, maanake wakishatoka wale wanakwenda kutoa ile elimu kwa watu wengi zaidi kwa mara moja. Na hata hivi tumeandaa pia tumeandaa kikao kesho. Tutafanya kikao pia na viongozi wote wa vituo hasa wa ndani ya jiji la Dodoma. Moja ya mazungumzo yetu pia ni pamoja na kuwahamasisha kwamba yale ambayo tumekubaliana kwenye kongamano letu yatekelezwe, kwa sababu muda uliobaki sio mkubwa sana kama tulivyokuwa tumetoka kule nyuma.
Unajua kumwambia tu mtu jiandae kuhesabiwa, kama ambavyo Mariam amesema hapo kwamba anaweza akawa na maswali, ni mmepeana utaratibu gani au kwenye maeneo gani ambayo mkikutana na watu wa huduma wenu, labda kwa mfano sheri pale, au nyinyi mnaowapa huduma, mnawaambia nini kwamba umuhimu wa zoezi hili la sensa, umuhimu wa kuhesabiwa?
Sisi kwa namna ambavyo tumeanza kutoa elimu hasa kwa viongozi na wao wakiendelea kutoa elimu ile katika vituo vyao, na sasa tumepiga hatua zaidi kwa ajili ya kutoa elimu kwa wale wateja ambao tunawabeba, tunawasafirisha, tunawaeleza umuhimu kwamba sensa ni elimu, sensa ni maendeleo, sensa ni mazingira. Kila unachokiona ni sensa. Ili uweze kupata maji, ili watu wako wapate maji kwa idadi yao, lazima uwe unajua wakoje. Ili mazingira yawe vizuri, lazima ujue wakoje. Kwa hiyo tunawaeleza haya mambo yote kwamba kuna umuhimu mkubwa sana wa kuweza kuhesabiwa, ili tukijulikana kiidadi ndivyo ambavyo tutahudumiwa vizuri katika huduma zote ambazo tunaziona. Kama hatujajulikana kiidadi, kwa hiyo kuhudumiwa kwenye huduma zote inakuwa ni kazi ngumu sana. Maswali ni mengi, tunakutana na maswali kwa sababu sio kila mmoja anaelewa kwamba kuna umuhimu wa kuhesabiwa, lakini tunajibu kadiri jinsi ya uelewa wa mtu namna anavyokuwa ameelewa kulingana na swali ambalo atakuwa ameulizwa.
Sawa sawa.
Good.
Na tunaona kundi hili pia limekuwa likisahaulika kwenye mambo mengine mengi, na safari hii tumeona pia mmejitokeza na kuwa miongoni mwa wadau ambao wataendelea kutoa elimu kuhusiana na swala la sensa. Mna mipango yoyote ya kuendelea kutumia kundi la madereva bodaboda na bajaji katika kuendelea kuelimisha watu juu ya masuala mengine mengi tu ya kijamii? Mna huo mpango ambao mnauandaa labda?
Labda wakati nataka kujibu na hilo ni kwamba na ninyi wenyewe kwamba mnaelewa uthamani wenu na kama nyinyi madereva bodaboda pamoja na bajaji kwenye jamii na jinsi ambavyo mnaona sasa mnaanza kushirikishwa kwenye mambo mengine.
Labda nianze na hilo sasa kwamba sisi tunaelewa uthamani wetu, na ndio maana hata juzi wakati natoa hotuba pale kwenye kongamano nilisema tunatamani serikali itutambue hivi kwamba sisi ni maafisa usafirishaji, tofauti na namna tunavyochukuliwa kama bodaboda, yani kama ni kakundi fulani ambacho yani hakaelewi chochote.
Yeah.
Unajua kuna ile dhana fulani ambayo hata jamii inapokuwa
Yeah.
inatutazama kwa mtazamo mwingine zaidi, lakini sisi tunajitambua vizuri na tunaihesabu hii ni kazi sawa na kazi zingine, maanake ni kazi ambayo inatupatia kipato. Tunafanya mambo yetu kwa ajili ya kazi hii, na ni kazi ina hela. Tunaingiza mishahara kila siku, hatusubiri mwisho wa mwezi kwamba ndio uweze kupata mshahara. Sasa kwa mazingira hayo sisi wenyewe tunatambua kazi yetu vizuri, na hasa ndio yalikuwa malengo yetu kwamba tupige hatua sasa, viongozi ambao wanasimamia ngazi za wilaya, ngazi za mikoa, Lakini pia hata kitaifa, walitambue kundi letu vizuri, na sio tu kutambua, lakini tushirikiane kwenye mambo yote.
Mm.
Ehe. Yaani tushirikiane kwenye mambo yote. Huko nyuma kumekuwa na mtindo tu kwamba bodaboda wanaweza wakajitokeza tu pale inapokuwa imetokea kile kipindi cha siasa.
Mm.
Sasa hiyo tunakataa sisi.
Mm.
Yaani tunataka tufike mahala tuwe na heshima. Yaani kama unavyoona kwamba mtu anafanya kazi, ana heshima yake katika kazi, tufikie hapo kwamba sisi ni maafisa usafirishaji na tunatoa huduma nzuri kwa jamii inayotuzunguka.
Mm.
Na ndio maana kama muda utaruhusu nitaeleza pia na mipango mingine ya maendeleo ambayo tunahitaji vitu vya kutuheshimisha sisi.
Mm.
Yaani tufike mahala watu waseme hao watu ukiwaendea basi waendee watu kama walivyo watu wengine katika ofisi zao.
Mm.
Na ndio maana kama unakumbuka ndugu mtangazaji, kulikuwa na mpaka sasa hivi bado haijafutika kwamba sisi tunasema vituo lakini jamii inasema vijiwe. Tukasema sio vijiwe, vijiwe tafsiri yake sio nzuri, lakini hivi ni vituo vya kazi au
Mm. Mm. Mm.
Sawa sawa.
hizi ni ofisi.
Yes, yes.
Lakini kijiwe, yani ni kama watu wamekutana pale hawana shughuli yoyote ya kufanya.
Turudi sasa, mnafikiria kujihusisha na utoaji wa elimu kwenye masuala mengine ya kijamii kama tayari mmeshaanza kuwa na huo mpango, na eneo gani ambalo mnadhani nyinyi mkitumika vizuri mnaweza mkasaidia kufikisha ujumbe kwa haraka zaidi?
Ndio kuhusiana na sensa.
Tukiachana na sensa ambayo mmeanza kushirikishwa sasa, lakini kwenye masuala mengine.
Kwanza mimi niseme kwenye kundi letu ni kundi muhimu sana ambalo tukishirikiana vizuri tunaweza kuwa msaada zaidi sana hata kuwasaidia wenzetu wa jeshi la polisi. Unajua sisi tunapofanya kazi tunabeba watu aina nyingi. Ni rahisi sana mimi kujua huyu niliyembeba ni mtu sahihi au sio mtu sahihi. Na ndio maana mara nyingi sana tumekuwa tunawaambia pale ambapo mimi ni mjumbe wa kamati ya usalama barabarani mkoa wa Dodoma kwa nafasi yangu. Kwa hiyo huwa tunazungumza kwamba ni vizuri tukashirikiana vizuri hata kwenye utoaji wetu wa taarifa. Mtu anapokupa taarifa sio jukumu lake kujua kwamba ni kuna ile tabia kwamba sasa wewe saidia hapa kwa sababu umetoa taarifa. Ni kazi yangu kama dereva, mimi natoa taarifa. Swala la kufuatilia ni wewe mwenyewe, maanake ndo kazi yako. Kwa hiyo kiusalama zaidi sisi tunaweza tukasaidia mambo mengi hasa kwenye nafasi zetu, maanake tunabeba watu wa aina nyingi nyingi sana.
Mm.
Na ndio maana hata kuna tulikuwa tunazungumzia kwamba sisi tunabeba hata mizigo. Wakati mwingine nikiwa na mteja nimebeba mzigo, sasa unajua siruhusiwi kuanza kukagua ule mzigo ndani kwamba ameweka nini. Sasa ikitokea kama mtu hakuwa mwaminifu na ndani yake kuna kitu kingine ambacho sio kizuri, na tukafika mbele labda pengine tukakamatwa wote kwa pamoja. Sasa kumekuwepo na tabia kwamba wote mnaunganishwa. Sasa mimi naunganishwaje ikiwa mimi tu nimetoa huduma bila kujua ndani kuna nini?
Mm.
Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo kimsingi kama tutaanza kushirikiana vizuri, kila jambo ambalo lina maana zaidi, sisi tunaweza kuwa mstari wa mbele sana kusaidia.
Katikati ya lile kongamano alisikika Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan katika kuwapongeza na kuzungumza nanyi hasa hasa kwenye eneo ambalo mlikuwa mnazungumzia kwenye eneo la sensa, alisema anawaomba mwepukane na vitendo ambavyo vimekuwa vikisemwa kwamba nyinyi mmekuwa mkishiriki vya upolaji.
Ndio
Nadhani alisema hivyo vitu.
alisema.
Ehe. Mlipokeaje hilo?
Sisi tulilipokea, manake Mheshimiwa Rais sio wa kwanza kusema hayo mambo. Hayo mambo yapo na yanazungumzwa hivyo kwamba madereva bodaboda hasa bodaboda.
Boda boda.
Hasa bodaboda.
Mm.
Tunapozungumzia pikipiki manake tunazungumzia bodaboda na bajaji.
Mm.
Zote zile ni pikipiki.
Mm.
Tofauti yake ni yale matairi matatu na yale matairi mawili.
Mm.
Hasa bodaboda imekuwepo kwenye hiyo tafsiri kwamba hawa watu wanapora, wanafanya nini.
Mm.
Mimi sio mimi tu, pamoja na wenzangu tuliokuweko pale, sisi tulipokea vizuri Kwamba tumeonywa, hata watu wakaandika madereva waonywa wasijihusishe na vitu vingine.
Mm.
Tumesoma na tumeona, tumepokea vizuri kwa sababu vitendo hivyo vipo, hatuwezi kuvikana.
Mm. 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 Okay, vipo.
Lakini ninachoweza kusema mimi, watu wanao wapola watu mizigo yao wale ni wahalifu, ni wahalifu tu kama walivyo wahalifu wengine, isipokuwa wanatumia chombo cha bodaboda kufanya uhalifu.
Mm.
Yaani hilo tu naomba kabisa tukubaliane hivyo kwamba wale ni wahalifu wanaotumia vyombo vya bodaboda kufanya uhalifu.
Uhalifu.
Yaani kama vile leo unaweza ukakuta kwamba mtu ni mhalifu anatumia gari kufanya uhalifu. Hawezi kusema madereva magari ni wahalifu, ila wahalifu wametumia gari kufanya uhalifu.
Mm.
Kwa hiyo na wale ni wahalifu wanaotumia pikipiki kufanya uhalifu.
Fanya uhalifu. Asante sana.
Lakini dereva bodaboda hawezi kufanya vitu vya namna hiyo ambaye anajitambua.
Asante. Asante sana. Tutakuita tena siku nyingine kuja kuzungumuza. Muda wetu sio rafiki sana. Asante. Huyu ni mwenyekiti wa madereva bodaboda na bajaji mkoa wa Dodoma, lakini ni makamu mwenyekiti wa madereva bodaboda na bajaji Tanzania Bara, Bwana Kenneth Chimoti. Asante sana, tutakia asubuhi njema.
Nawashukuru sana na kazi njema.
Mtazamaji, tunarejea hapa punde katika michezo.
Sensa ni muhimu kwa maendeleo ya mimi na wewe, ya mimi na wewe. Ukiwaona wanakwepa kwepa waeleweshe, lazima waelewe, lazima waelewe.
Mimi naitwa Anna Simamba Makinda, kamisa wa sensa ya mwaka 2022, lakini ni spika mstaafu. Nasubiri kwa hamu sana kuhesabiwa tarehe ya kuamkia tarehe 23 mwezi wa 8 2022. Je, wewe unayo hamu hiyo?
Sensa ni muhimu kwa maendeleo ya mimi na wewe, ya mimi na wewe. Ukiwaona wanakwepa kwepa waeleweshe, lazima waelewe, lazima waelewe. Huduma. Sensa ni muhimu kwa maendeleo ya mimi na wewe, ya mimi na wewe. Ukiwaona wanakwepa kwepa waeleweshe, lazima waelewe, lazima waelewe.
Sensa kwa maendeleo.
Jiandae kuhesabiwa.
Dodoma FM
Ipo kwa ajili yako.
Dodoma TV.
Chini ya mwanga. Sensa ni muhimu kwa maendeleo ya mimi na wewe, ya mimi na wewe. Ukiwaona wanakwepa kwepa waeleweshe, lazima waelewe, lazima waelewe. Huduma.
Na mtazamaji, tumerejea hapa na moja kwa moja tunaelekea kwenye michezo. Mindi Joseph yuko hapa. Habari za asubuhi.
Njema kabisa, habari ya kwako?
Salama za siku mbili tatu.
Nzuri, tuko poa.
Utokako?
Pako poa.
Bila shaka tutoka hapa tutakabidhiwa zawadi zetu.
Unavyopenda zawadi.
Karibu sana.
Asante. Kiufupi sana tuelekee dimbani kuangazia ya kimichezo na tuanze na taarifa pia ambayo inahusisha rais wa shirikisho la soka nchini Tanzania TFF Wallace Karia amesema kwamba licha ya timu ya taifa ya soka la ufukweni kupoteza mchezo wake kwa kufungwa bao 3-2 dhidi ya Malawi, lakini bado wana nafasi ya kupambana katika mchezo wa marejeano kuhakikisha kwamba wanapata pointi 3. Kumbuka tu kwamba mchezo huo utachezwa tarehe 7 Agasti. Na wakati pia ni kwamba timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars na wao wanaendelea kupambana kuhakikisha kwamba siku ya Jumamosi wanafanya vyema katika mchezo wa marudiano. Tunafahamu kwamba mchezo wa awali walifanikiwa kuwafunga Somalia bao 1-0. Kwa hiyo Jumamosi wana shughuli kidogo tu ya kuweza kuhitimisha katika mchezo huo. Na wakati huo pia Mayele ametoa kauli. Kuna taarifa nyingi kweli kweli zilikuwa zinazungumzika kwamba Mayele yupo Yanga kwa mkopo, imeenda imerudi, na yeye amekanusha akasema kwamba hapana, hayupo Yanga kwa mkopo, yupo kasajiliwa. Na kuna medani ya kimataifa ni kwamba licha ya Al Merrikh kufanikiwa kuhitimisha kwa upande wa ligi kuu ya nchini Sudani pasipo kupoteza mchezo hata moja, lakini ubingwa haujaenda kwao, wameambulia patupu licha ya kwamba hawajapoteza hata mchezo mmoja, na ubingwa umeenda kwa Al Hilal Omdurman.
Nimeona ni kwamba nadhani draw wamekuwa nazo nyingi sana.
Yes, lakini hawajafungwa hata mchezo mmoja
Yeah, draw wamekuwa nazo nyingi sana. Lakini pia imechangia.
kabisa, iko namna hiyo. Na timu ya taifa ya wanawake ya Ujerumani imefanikiwa kuchomoza na ushindi bao 2-1 dhidi ya Ufaransa. Kwa hiyo kwenye fainali sasa kunako mchezo wa nusu fainali Euro 2022 kwa upande wa wanawake wamefanikiwa kutinga fainali kwa mara ya 9 katika historia yao, na kwa sasa ikumbuke tu kwamba ni mabingwa mara 8 na watachuana na timu ya England siku ya Jumapili ya Julai 30. Ubingwa utaelekea wapi? Ngoja tuone utakakoenda. Kwenye michezo kiufupi ni hayo.
Asante sana mtazamaji, sisi tunafika tamati kwa siku ya leo.
Asante pia.
Asante kwa kuchagua kutazama Dodoma TV. Asante pia kwa kutazama The Morning Power Show tangu saa 1 asubuhi mpaka sasa saa 3 asubuhi. Kesho tena tutakuwepo hapa, muda wetu ni ule ule. Mimi naitwa Mariam Matundu, mwenzangu Lucas Gorin Kitambi. Tumeungana na Mindi Joseph kutufahamisha ya kimichezo. Uwe na siku njema.
Sensa ni muhimu kwa maendeleo ya mimi na wewe, ya mimi na wewe. Ukiona wanakwepa kwepa waeleweshe, lazima waelewe, lazima waelewe.
Sensa kwa maendeleo.
Dodoma TV ipo kwa ajili yako.